Na huu ndio wasifu wa hayati Lawrence Mafuru. Lawrence Mafuru ambaye alizaliwa mwaka 1972 na baadaye akasoma chuo cha usimamizi wa fedha IFM na kuhitimu mwaka 1997. Baada ya kumaliza chuo cha usimamizi wa fedha IFM, Mafuru alipata kazi ya benki ya Standard Chartered Tanzania mwaka 1998 hadi mwaka 2000 akifanya kazi ya kusimamia biashara na fedha za kimataifa. Baadaye alihudumu kama ofisa wa wateja wakubwa, kisha meneja wa miamala ya kibenki, maendeleo ya biashara na hadi kuwa mkuu wa mauzo ya viwango vya kubadilishia fedha za kigeni. Mwaka 2007 hadi 2010 akateuliwa kuwa rais wa Umoja wa Soko la Fedha Tanzania, wakati huo akiwa mhazini wa benki ya NBC, kisha akawa mwenyekiti wa Umoja wa Mabenki Tanzania TBA kuanzia mwaka 2010 hadi 2012. Wakati huo alikuwa ofisa mtendaji mkuu wa NBC Tanzania. Mwaka 2013 wakati wa utawala wa awamu ya 4 aliingia serikalini na kuanza kazi kama kiongozi wa ukusanyaji wa rasilimali chini ya mpango wa matokeo makubwa ya sasa BRN, na baadaye akawa mkurugenzi wa idara ya makusanyo ya ndani na sekta za uchumi chini ya ofisi ya Rais PDB. Mwaka 2013 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Kituo cha Taifa cha Uwekezaji na mwaka mmoja baadaye akawa mjumbe huru wa bodi ya benki ya CRDB hadi mwaka 2016. Mwaka 2015 aliteuliwa kuwa msajili wa hazina, nafasi ambayo alidumu kwa miaka miwili kabla ya kuondolewa na Rais John Magufuli katika uamuzi ulioibua gumzo hapa nchini. Baada ya kuondolewa serikalini mwaka 2017, Mafuru alifungua kampuni binafsi iitwayo Bankable ambayo inatoa ushauri wa masuala ya kifedha. Baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kushika uongozi wa nchi kufuatia kifo cha hayati John Magufuli, Mafuru alirudi serikalini na kazi yake ya kwanza alihudumu kama kamishna wa uchambuzi wa sera wa Wizara ya Fedha. Mwaka mmoja baadaye, 2022, alipandishwa cheo na kuwa naibu katibu mkuu anayesimamia sera za uchumi, na Julai 2023 aliteuliwa kuwa kamishna wa mipango. Mpaka anafariki alikuwa mjumbe wa bodi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO na bodi ya wadhamini wa wakifu wa Benjamin Mkapa. Endelea kufuatilia Daily News Digital kwa habari zaidi. Jina langu ni Shonona Haji.